Karibu mpenzi mtazamaji wa Zanzibar Kamili TV, ni wakati mwingine tunakutana tena kwenye Zanzibar Kamili Exclusive, na safari hii tunaye Ally Saleh ama Alberto ambaye ni Mzanzibari pekee aliyejitokeza kuchukua fomu za kuwania urais wa chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF. Na kwenye siku mbili hizi tumeona barua yake ya malalamiko kwenye mitandao na vyombo vya habari akisema mchakato mzima wa kumsaka rais ajaye wa shirikisho la kandanda Tanzania TFF unaenda ndivyo sivyo kwa mtazamo wake. Kwa hiyo tumemwalika studioni kwa mara nyingine tena tuweze kuzungumza naye atueleze ni kitu gani hasa kilichomfanya mpaka atoe malalamiko hayo. Karibu sana Ally Saleh, na tuambie kwanza kipi kimekuvuruga?
Asante sana. Leo nilizungumza na waandishi wa habari baada ya uzoefu mdogo niliopata wa siku tatu mbili wa kujaribu kuingia katika mchakato wa kugombea urais wa TFF ambacho kinatakiwa kiwe chama cha Tanzania kwa sababu jina lilochukuliwa ni Tanzania. Lakini kama watazamaji wanavyojua ni kwamba jina la Tanzania limekuwa likitumiwa visivyo kabisa. Sehemu nyingi kitu kinaitwa Tanzania ambacho kingepaswa kuwe na jina jingine na sio Tanzania. Lakini hili lipo hata katika serikali. Kwa mfano, Wizara ya Afya, Wizara ya Mawasiliano, Wizara ya Biashara zilizoko upande huu Mrima hazingepaswa katika hali halisi kuitwa wizara za Tanzania, kwa sababu kazi yake mwisho ni eneo ambalo la Tanzania bara, au kama sisi tunavyosema Mrima au Tanganyika. Kwa hivyo akisi iliyopo kwa TFF ni kwamba imekuwa ikitumia jina la Tanzania, lakini kwa mujibu wa katiba yake wenyewe wanachama wake wote ni kutoka upande wa Mrima. Kwa mfano, wanachama wake ni vyama vya mikoa, mikoa yote 26. Wanachama wake ni vilabu vya mpira vilivyoko katika ligi kuu ya Tanzania bara. Wanachama wake ni vyama shirikishi, kwa mfano chama cha marefarii, chama cha makocha na mambo kama hayo. Na wanachama hao ambao ndio wapiga kura, wanachama hao ndio watu wa endorsement, yani ndio wanaotoa dhamana, ni 49 kwa ujumla. Sasa utaona katika uchaguzi ambao unaitwa chama cha soka cha Tanzania hakuna mwanachama kutoka Zanzibar, kwa sababu vyama vya soka vitano vya mikoa vya Zanzibar, kwa sababu klabu za ligi kuu za Zanzibar zote si wanachama wa TFF bali ni wanachama wa ZFF. Lakini ZFF yenyewe pia kwa sababu ni shirikisho kamili haliwezi kuwa chini ya TFF kwa sababu ni shirikisho kamili. Kwa hivyo Zanzibar inamilikiwa na TFF na Zanzibar inamilikiwa na ZFF na Mrima inamilikiwa na TFF. Kwa hivyo jambo la kwanza, utata wenyewe huo ni mmoja. Kwa hivyo mimi nilipeleka malalamiko mawili katika ukubwa wake. Wa kwanza, malalamiko ya kile kinachoitwa endorsement au udhamini. La pili, malalamiko ya muundo wa TFF kama ambavyo hapo mwanzo nimetanguliza kueleza, lakini nitafafanua zaidi hapo mbele. Tuje katika endorsement. Ili mtu awe mgombea amekamilisha taratibu, mmoja katika kitu anachotoka kupata ni endorsement, yaani amekubaliwa na mwanachama mmoja wa chama cha soka cha Tanzania TFF. Sasa hivi tutakiita hivyo chama cha soka cha Tanzania TFF. Na kila mgombea anatakiwa apate endorsement 5, ama za vilabu kama Yanga, Simba, Ihefu, Namungo au wote wale wanachama 18 wa bara, au anaweza akapata kutoka mikoa Katavi, Shinyanga, Tabora, Tanga na kwingineko, au anaweza akapata kutoka kwa wale watano ambao ni vyama shirikishi. Kwa hivyo kila mtu anatakiwa apate endorsement 5. Tatizo linaanza hapo kwamba muda wa kupata endorsement ni mdogo, kwa sababu fomu zimetoka Jumanne, Jumamosi urudishe.
Sasa hata kwa mwenyeji wa Mrima ambaye anataka apate endorsement ni ngumu, kwa sababu kama kakosa Dar es Salaam mmoja kishawahi, inabidi ende mkoa wa Pwani, kama ishawahiwa ende Shinyanga, kama ishawahiwa ende Mtwara.
Samahani nikukatishe kidogo, kwani timu au taasisi moja hairuhusiwi kumdhamini mgombea zaidi ya mmoja?
Taasisi moja inaruhusiwa kumdhamini mtu mmoja tu, lakini kwa mujibu wa katiba yenyewe, kanuni zenyewe inasema kwamba chama kinabidi kikutane, klabu inabidi ikutane, isije kuwa ni maamuzi ya katibu au ya mwenyekiti. Huo ni mzozo wa pili, kwa maana kwamba inaelekea, sitaki kutumia neno hili, lakini inaelekea kumepita bilisi bila, kwa sababu mimi nimeuliza klabu mbili kubwa za Dar es Salaam, mmekutana? Wakasema hapana, hatukukutana. Kwa hivyo ina maana maamuzi yametoka kwa mtu huyu, mtu anaweza kuwa compromise, na hiyo ni kinyume cha taratibu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, inatakiwa kufanya kikao. Kwa hivyo hakuna kikao pahala kilichofanyika, kote ni hivyo hivyo. La tatu ni kwamba inaaminika kwamba kuna watu wamepata endorsement hata kabla ya fomu kuchukuliwa, zilikwenda barua mikoani, watu wakajaza endorsement, na ndio maana waliofanikiwa kupata endorsement ni watu wawili, endorsement zilizopita 5. Ni mgombea mmoja wa kike Hawa kapata 6, na hatujaambiwa mgombea mtetezi kapata ngapi. Mgombea mwenzangu na mie Ali Mayai kapata 3, na mchezaji mpira maarufu kapata kwa Yanga, na wengine 3 tu, kashindwa kutimiza 5, ambaye yeye ni mkazi wa bara. Sasa tunasema ni uchaguzi wa Tanzania, lakini hakuna utaratibu uliowekwa kwamba mimi au mtu mwingine anaweza akapata kura, akapata udhamini kutoka Zanzibar. Kwa hivyo mimi nakuja navuka bahari na kuja Mrima nikiwa na zero katika uchaguzi ambao unasemwa ni wa Tanzania, lakini kwa sababu Zanzibar si wanachama TFF, inabidi nije nianze moja huku bara. Hilo la kwanza. Lakini sio la kwanza, jingine ni kwamba tumesema kwamba kila mtu apate udhamini, wadhamini watano. Wadhamini wote ni 49. Ili watu wote wapate wadhamini watano, ina maana walotunga kanuni hii walipaswa wa anticipate kwamba kunaweza kuwa na wagombea zaidi ya 10 ili kila mtu aenee, unaelewa? Lakini hawakuanticipate, wagombea walitokeza 10 pamoja na Tarimba, pamoja na Mheshimiwa Zahor. Namuita Tarimba kwa sababu rafiki yangu, lakini mbunge Tarimba, mbunge Zahor na wengine tulikuwa 10. Hao wengine walipoona wamekosa endorsement wakaamua kuacha, lakini wote 10 tungekuwepo tusingeenea, kwa sababu endorsement zote ni 49, mmoja angepata 4. Na kwa sababu kanuni haikuweka utaratibu, wameweka lowest only, endorsement za chini ziwe 5, hawakusema zisizidi 5, yani mtu asikombe. Kumbe wenzetu wengine wamekwenda kukomba ili watu wengine wasizipate. Hilo moja. Lakini la pili, hazikuwa kwa sababu kwa nini mkoa umkatae kumpa mtu dhamana? Kwa nini klabu ikatae kumpa mtu dhamana? Kwa hivyo ni open to kuchezewa, kwa sababu ile kanuni ya endorsement haiko kwa masharti. Kwa mfano mimi ningeweza kwenda Yanga. Yanga lazima wawe na sababu za kisheria kuniambia sisi hatukupi. Timu ya Ihefu kutoka Mwanza iwe na sababu ya kisheria ya kuniambia sisi hatukupi. Coastal Union wana sababu za kisheria, hawawezi kuamua tu kwamba sisi wewe hatukupi. Lakini kama hawanipi, Lakini wanayo, wanaifanya nini? Sasa hayo ndio matatizo yanayozunguka hii udhamini, endorsement. Sasa hapakuwa na maelekezo ya kutosha, kwa hivyo inaaminika kwamba waliopata ni wawili tu kwa sababu za inside job ambayo imefanyika.
Kwa hiyo unadhani kuwa hiyo inside job imefanyika hata kabla ya mchakato wenyewe wa uchukuaji fomu haujaanza, si ndio?
Naam, naamini kabisa, kwa sababu labda iwe huyo mtu amechukua endorsement zote kutoka watu wamechukua endorsement zote kutoka Dar es Salaam. Dar es Salaam zipo klabu Yanga, Simba, KMC na mkoa of course na zile taasisi zote zile. Lakini sasa mimi ndo maana nikamwandikia barua msajili, tutaona katika utafiti wake atakaofanya hawa waliochukua wamechukua ngapi, wamechukua wapi na wapi. Hawa wawili waliopitisha 5 wamechukua wapi na wapi, na kwa nini wengine ambao tumewapigia simu wanatuambia sisi tushatoa? Tumewapigia simu JKT, tumewapigia simu KMC, tumewapigia simu vilabu vingine vya mikoani, wote wanaambia sisi tushatoa. Ziko wapi? Zinaning'inia angani? Zimeingia kapula nani? Mpaka zote zikesha, mpaka wengine wa Tanzania wanaomba wasipate.
Kwa maneno hayo ni kwamba unadhani TFF imewafanyia khiana nyinyi.
Tangu mwanzo hilo katika uchaguzi uliopita haikuwemo hiyo mabadiliko yamewekwa mwaka jana katika kanuni, ambalo ni yamewekwa kimtego mtego, kwa sababu kama nilivyosema hayana maelezo ya kutosha. Vipi endorsement inatolewa, kwa sifa gani, nani anakoseshwa? Hilo la moja. Jingine ni kwamba kipindi kilichowekwa ni kidogo, siku 4 Mtanzania hawezi kwenda kote akafanya hiyo. Lakini vile vile inawezekana kwamba pengine mambo yangekuwa public, chama fulani kishatoa endorsement kwa mtu fulani, ili wengine waende wakawaombe wale wengine. Wenzetu kwa mfano Marekani wako wazi, gazeti fulani linasema sasa sisi tumemendorse Barack Obama, sisi tumemendorse mtu fulani, ili wengine wasiende kuomba endorsement kwa wao. Kwa hivyo hii pia ilikuwa iwe wazi ili wengine wajue, lakini tunasema pia kuna tatizo kwamba ilikuwa utaratibu uwe hivi, watu wachukue fomu, utolewe muda wa kwenda kutafuta endorsement labda wiki 2. Ni kama vile kwenye siasa yetu ya vyama vingi, unakwenda unachukua fomu, unarudi mtaani unakwenda kuchukua endorsement. Kama ni rais wa Tanzania, unakwenda mikoa miwili ya Pemba, ya Zanzibar, au sio? Unapata mikoa kadhaa ya bara, kisha unarudisha. Ukishindwa automatically hurudishi fomu kwa sababu kupata endorsement. Lakini imewekwa kimtego mtego, tola fomu, chukua endorsement. Utakwendaje kote kupata endorsement? Lazima uende ukawashawishi, mimi nagombea na sifa kadhaa. Yani kama wakishindwa kukupa, iwe kwa sababu umeshindwa kujieleza, wameshindwa kuridhika na wewe. Lakini hali iliyopo hukupata kuwatongoza, kama mimi nafaa nitafanya kitu kadhaa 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 kadhaa. Kwa hivyo unachukua fomu upate endorsement. Utaipata wapi? Wakati wewe unataka ujiuze, uende mikoani uzungumze nao wakupe, uende kwenye vilabu uzungumze nao wakupe, waone utafanya nini. Sasa hiyo sivyo, haiwezekani unachukua fomu na endorsement hapo hapo. Mfano mdogo tu angechukua katika siasa zetu za siku 21, za siku 10, unaingia mtaani kisha urudi na endorsement, hukurudi nazo hurudi.
Hebu sasa tuzungumze kuhusu hoja zako. Mojawapo ni ile hoja ya pili ya katiba ya Tanzania. Hii tufafanulie, tunataka kujua inahusiana vipi na harakati zako za kuwania urais wa TFF na wapi palikwama, kwa kiasi gani katiba imekukwamisha?
Tanzania ni nchi ya muungano. Muungano huu ni wa nchi mbili. Tumejitahidi kadri tunavyoweza tuoneshe kwamba ni muungano ndani yetu. TFF imechukua jina la Tanzania, na kosa hilo kama nilivyosema pale mwanzo Limefanyika kwingi. Hata kwa mfano mahakama ya kuu ya Tanzania kwa hali halisi singepaswa kuitwa mahakama kuu ya Tanzania kwa sababu kazi zake mwisho ni Tanzania bara. Waziri wa afya wa Tanganyika wa Mrima ni wa Mrima, lakini anaitwa waziri wa Tanzania. Waziri wa kilimo ni wa Mrima, anaitwa waziri wa Tanzania, lakini sie kule upande wa pili wa barabara tuna wetu, tuna mahakama yetu, mahakama kamili, mahakama ya Zanzibar sawa sawa na mahakama ya Tanzania. Lakini for the lack of a name wamekuwa wakiendelea kutumia jina Tanzania. Kwa hivyo hapa ndo utata unapoendelea kuwepo kwamba kwa nini wanaendelea kutumia jina Tanzania. Kwa hivyo TFF wanatumia jina Tanzania, lakini hawafanyi kazi ya Tanzania kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, wanachama wake wote ni kutoka Mrima, lakini hata kazi zake wanafanya kazi za Mrima. Lakini inapofika Taifa Stars ambao ni timu yetu sote, wao wanaisimamia bila kuwashirikisha Zanzibar, au wakijisikia tu wanashirikisha. Lakini tukaenda kwenye challenge, wao na timu yao inaitwa Kilimanjaro Stars ambayo hiyo inafananishwa sasa na Zanzibar. Sasa nikasema kwamba hii ni fursa sasa ya kukaa ya kutizama swala hili limalizwe. Kwa nini tunaendelea kutumia jina Tanzania wakati halitumiki kitanzania kamili? Kwa mfano, kuna Olympic Committee ya Tanzania. Kwa mfano, kuna bunge. Katika bunge wanaingia wabunge kadhaa kutoka Zanzibar ndani ya bunge la Muungano, angalau ile picha inaonekana. Lakini hakuna kiongozi hata mmoja wa kutoka Zanzibar anaingia katika TFF. Sasa hichi ni chama gani cha muungano? Wanachama wake ni kutoka bara. Wajumbe kutoka Zanzibar hawana haki ya kuingia.
Shukran sana kwa ufafanuzi wako. Sasa hebu tuambie, unataka msajili achukue hatua gani? Afanye nini?
Kujibu swali lako nilichomwomba msajili ni mambo haya matano au sita. La kwanza, kanuni ya kwanza asimamishe uchaguzi. Pili, kanuni ya endorsement ipitiwe upya, itizamwe katika hali halisi kama hizo nilizozielezea. La tatu ni kwamba tuhakikishe kwamba tuna review katiba ya TFF, ama iwe kweli ya Tanzania au kama inashindikana TFF tukubaliane kwamba wakati umefika sasa rasmi, na tutaiambia FIFA kwa hizi hoja nilizozitoa kwamba TFF wanachama wake wote ni kutoka bara, kumbe ingepaswa ingie peke yake FIFA Tanzania bara, na hapo itapatikana nafasi ya Zanzibar kuingia katika FIFA kwa sababu nao pia wanachama wao pia ni kutoka Zanzibar tu. Tukiwaambia kama hizi ni nchi mbili taifa moja, hawaelewi kabisa, wanasema nyie mmo ndani humu. Lakini sasa hivi sisi nataka tusimamishe uchaguzi. Tukisimamisha uchaguzi, wallahi wallahi, kesho kutwa FIFA inaingia Dar es Salaam, kama ilivyotokezea wakati wa Ndolanga, kama ilivyotokezea wakati wa Malinzi. Hakuna kitu FIFA hakipendi kama kuingiliwa kwenye chaguzi zao. Kwa hivyo wacha tusimamishe uchaguzi ili FIFA waje tuwaelezee kwamba hii ndio hali halisi available on the ground. Mzanzibari anataka kuja kugombea, anakuja kuomba endorsement kutoka bara. Hayo ndio madhumuni yetu. Kwa hivyo tumempelekea msajili, tumewanakili kwa wale ambao bado hawajaiona, tumewanakili Baraza la Michezo Zanzibar, waziri wa michezo Zanzibar na katibu wa ZFF. Na bara tushaipeleka kwa TFF, msajili mwenyewe, waziri bara na baraza la michezo. Sasa kwa nini msajili? Msajili ndipo ambapo katiba za vyama zinasajiliwa, na huko nyuma msajili mara mbili kama nilivyokuwa kusema amewahi kusimamisha katiba TFF na ameshasimamisha katiba nyingine nyingi kama pana upungufu. Kwa hivyo tunamtaka asimamishe ili twende mezani. Moja ni wao kwa wao, wataiambia TFF waitishe mkutano mkuu au warekebishe, na nyingine ni sisi na wao.
Tukae mezani, serikali ya Zanzibar au upande wa Zanzibar na upande wa Tanzania bara ukae mezani. Hapo ndipo tutakapopata suluhu. Haya yaishe, yamalize, tusiendelee miaka 60 tunabishana haya ya kila siku. Hawajui kwamba Wazanzibari katika hili hawata give up. Hiyo ndio nataka message ambayo nitaka nipeleke, na inshallah pengine imeeleweka katika hali hiyo kwa waliosoma barua, waliosikiza sauti yangu, na pengine watakaosikiliza maelezo haya.
Kwa hiyo nataka nikuulize kitu. Tuseme kwa lugha ya mtaani kule, hata kwenye michezo huwa mnasema wewe umeenda kukinukisha, si ndio?
Sio kunukisha, lakini nimekwenda kuelezea kile ambacho Wazanzibari wengi kwa muda mrefu walikuwa wanataka wapate mtu wa kukisema, alikuwa hajatokezea wakakisema katika jukwaa ambalo nimelipata hivi sasa. Pengine wanasema kidogo kidogo, lakini jukwaa hili limekuwa ni jukwaa kubwa kwa muda mrefu halijapatikana, na mimi nimejaribu kulitumia.
Unadhani kwa mtazamo wako wewe mwenyewe ukitizama tangu umeanza mchakato huu na taarifa zinatoka kwenye vyombo vya habari zinakwenda kwa umma, unafikiri ni kwa kiasi gani unaungwa mkono na Wazanzibari kwenye swala hili?
Sijapima, lakini naamini sana. Naamini wapo wengi hawawezi kusema, lakini leo wamecheka sana, wamefurahi sana. Wapo wengi ambao wamesema na wapo wengi ambao wako tayari, hata kuna simu imepigiwa, wako tayari, kama kuna hatua nyingine itakuwepo, wako tayari kutunga mkono, kwa sababu na naamini Wazanzibari wengi watatunga mkono, na hata sio Wazanzibari, huwezi kuamini. Leo nimepata mtu ambaye ni alikuwa TFF, ananiambia aliumia sana Zanzibar kutolewa, na yupo tayari kusaidia mimi, na wale wote ambao watakuwa katika kozi hii. Lakini pia tumekuwa na watu wanatusapoti kwa simu, kwa maelezo na kwa mambo mengine, kwa sababu wengine wanaona haki lazima itendeke. Na kusema kweli, penye haki kunakuwa hakuna rangi. Mtu ambaye ni mwadilifu haki ataiona tu, hata kama ni mpinzani wako.
Na kwa mantiki hiyo, hayo yanayoendelea yote, watu wanavyowasiliana na wewe, wanavyosema tuko pamoja, hii unadhani inakupa imani kwamba hili vuguvugu lilolianzisha litafika pahala?
Hoja ni yetu sote, si yangu peke yangu. Mimi nimekuwa nabii tu au nimekuwa mtumwa katika hili, lakini hoja itaendelea na itapata nguvu ikiwa nitaungwa mkono wazi wazi, ili zile sauti zionekane kwamba sio Ally Saleh na mambo yake. Sasa hili nataka nitoe wito kwa Wazanzibari kwamba na wale wote wa Tanzania ambao wanaona kwamba haki inatakiwa itendeke, lazima tufikie suluhisho jambo hili. Lakini mimi peke yangu sitakuwa na nguvu ya kufikisha pahala. Ni moral support ni muhimu sana sana, sauti za watu ni muhimu sana zitoke.
Sasa nataka ujipime mwenyewe Ally Saleh, wewe ni mtu ambaye una uzoefu kwenye masuala haya ya michezo. Unadhani ukiangalia utajipa asilimia ngapi za kuwa haki itatendeka huko ulikoenda kuidai? Kumbuka kwamba wewe ni Mzanzibari, umekwenda umepeleka malalamiko ama unataka vyombo vya soka Tanzania bara ambavyo vinashughulika na mambo ya Tanzania bara tu vichukue hatua vikupe haki wewe. Unadhani kwa asilimia ngapi utafaulu?
Kwa maana mimi mbuzi nimekwenda kwa mchinja kwa mpika supu. Mimi naamini wanaweza wakaicapture this move. Naamini wanaweza wakapata busara kwamba imekuja kwa wakati wake hivi sasa. Imekuja kwa wakati wake kwa sababu kuna mabadiliko makubwa ya kisiasa ambayo wewe na mie unayajua ukiyaona tu hivi sasa, ambapo mtu anaweza akaitwa akaulizwa, mbona nasikia kuna kitu gani gani huko, hebu nihadithie kuna nini huko. Kwa hiyo atabidi ajiongeze mwenyewe. Sisemi kwamba itakuwa ndio mwisho wa suluhu, lakini mtaja suluhu, lakini kuna hakika kwamba wataulizwa kuna nini huko, na itabidi watoe jawabu sahihi ya kuna nini. Haitakuwa kwamba mambo ya michezo tu.
Haitakuwa hivyo, kwa sababu litaendelea hili, litasemwa, kwa mfano magazeti mengi kesho yataandika, leo mengi yameandika, watu wanasoma kwenye mtandao, lazima litaulizwa hili litafikia wapi. Whether tutamaliza hili salama, tutajua ndani ya 10 days zinazokuja au less, ikiwa au siku 3-4, ikiwa yale yaliyo kwenye power za msajili kusimamisha katiba ya TFF au kusimamisha uchaguzi yatachukuliwa hatua. Tutatia tamaa kwamba na mengine yanaweza kuchukuliwa, lakini kama msajili atanyamaza kimya. Lakini kwa bahati mbaya nzuri uchaguzi uko mbele, uko tarehe 7 Agosti, na ikiwa TFF wataamua kutoa wagombea na wakawachuja kwa sababu ya kwamba hawana sifa, na sifa zenyewe ni pamoja na kukosa endorsement, tutajua kwamba hakuna litakalokuwa, na kama hakuna litakalokuwa tayari tumeshatizama hatua gani nyingine tunaweza kuchukua, ambayo hiyo itakera watu, lakini itatulazimu tufanye.
Wewe ni mwanasheria kitaaluma. Sasa unaponieleza mambo hayo, kichwa changu kinaniambia huyu anataka kwenda mahakamani nini huyu? Hebu tuambie, unataka kulipeleka ili swala kama litashindikana katika ngazi hizi nyingine, unadhani utalipeleka kwenye mrengo wa kisheria?
Yote ule ana haki baada ya kuexhaust njia nyingine zote kwenda kwenye sheria, kama bado anaamini sheria itaweza kumsikiliza. Raia yoyote leo Tanzania, raia wa nchi yoyote ile, akiexhaust taratibu zote za ndani nyingine, akiwa hana njia, njia ya mwisho kwake ni mahakamani. Mimi nimefurahi hili, tutalitizama kama jambo la michezo litakalosuluhishwa kimichezo na si vinginevyo. Tubaki katika michezo ili tuone tunaiongoza vipi Tanzania kupata suluhu nyingine nyingi kupitia kwenye michezo.
Naam, shukran sana Ally Saleh kwa mara nyingine kwa kushiriki nasi katika kipindi hiki cha Zanzibar Kamili Exclusive. Tunaamini kama ulivyosema mambo haya yatashughulikiwa kisoka na pengine mtaweza kufikia suluhu.
Na waaga wa Tanzania kwa jina la soka.
Soka liendelee. Shukran sana. Na mpenzi mtazamaji wa Zanzibar Kamili TV, hadi hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Zanzibar Exclusive kwa siku ya leo, na tulikuwa naye kwa mara nyingine Ally Saleh ambaye alichukua fomu za kuwania urais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, na mambo bado hayako sawa, na kama ulivyoweza kumsikia ana mengi ambayo anayafanya kwa sasa. Hadi wakati mwingine tukutane tena hapa hapa Zanzibar Kamili TV panapo majaliwa. Kwaheri.